Naam, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ambayo tunakusogezea katika siku hii ya leo ni kuhusu kile kilichojiri katika dirisha kubwa la usajili, ambapo Simba Sports Club imeendelea kufanya usajili kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa 2023 2024, wakati wakiwa wamebakia wachezaji wawili tu kujiunga ndani ya kikosi cha Msimbazi ambao imetia kambi katika nchi ya Uturuki. Uongozi wa klabu ya Simba umeendelea kukiboresha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa 2023 2024 kwa kufanya usajili mwingine wa mchezaji mpya wa ndani. Tayari wachezaji wote wamesajiliwa wamewasili kambini Uturuki isipokuwa Fabrice Ngoma na Clatous Chota Chama ambao walitarajiwa kuondoka jana siku ya Jumatano kwenda kujiunga na wenzao kambini kujiandaa na msimu mpya. Tayari Simba imesajili wachezaji wapya wanne wa kimataifa kwa dirisha hili kubwa ambao ni kiungo mkabaji Fabrice Ngoma raia wa DRC Congo, beki Mkameruni Che Fondoh Malone, kiungo mshambuliaji Willy Essomba Onana Mkameruni na winga Aubin Kramo toka kule Ivory Coast. Huku kwa upande wa wachezaji wa ndani ikiwa imekamilisha na kumtangaza beki wao wa pembeni wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la David Kameta maarufu kama Duchu. Hata hivyo, Simba Sports Club ambayo itakuwa na kazi ngumu msimu ujao ikiwa inakabiliwa na michuano minne mikubwa, miwili ya ndani kwa maana ya kwamba ligi kuu ya NBC na kombe la FA na idadi kama hiyo kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika na ligi ya soka Afrika, yani Africa Super League. Inadaiwa kunasa saini ya mshambuliaji wa zamani wa Azam FC Mtanzania Shaban Idi Chilunda. Chilunda aliachana na Azam baada ya mkataba wake kuisha, na sasa chanzo chetu cha ndani ya klabu hiyo kimetueleza kuwa amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club kwa msimu ujao, msimu wa mwaka 2023 2024 wa mashindano mbalimbali yaliyopo mbele yao. Chanzo hicho makini kutoka ndani ya timu hiyo kimesema kuwa usajili wa wachezaji wazawa unaendelea na Chilunda amemalizana na Simba na muda wowote kuanzia sasa ataungana na mastaa wengine waliopo Uturuki. Kimesema tunatambua ubora wa Chilunda, tunaamini kwa wachezaji wazawa atawaongezea nguvu ndani ya kikosi. Kimeshakamilisha usajili wa nyota wawili wa ndani, bado tuna nafasi moja. Mpango wetu ni kuongeza nguvu eneo la beki wa kati na kutakuwa na ongezeko la nyota wa kigeni. Kuhusu idadi ya wachezaji wa kigeni ambao kwa sasa tayari wametimia 12 wanatakiwa kwa mujibu wa kanuni wa ligi kuu bara, chanzo hicho kimesema wapo baadhi wanaotarajiwa kutolewa kwa mkopo na kuuzwa kwa sababu kuna ofa ziko mezani ikiwemo ya Pape Ousmane Sakho. Kimesema baada ya Simba kukosa mataji misimu miwili mfululizo na kushindwa kufikia lengo la kutinga hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, msimu ujao wanatakiwa kufanya vizuri na kurudisha timu kwenye ushindani kimataifa. Uongozi kwa ujumla haujafurahishwa na kukosa mataji yote mawili msimu miwili mfululizo. Tumeamua kukutana na kukubaliana kufanya usajili mkubwa ambao utabeba kwenye mashindano yote tunayotarajia kushiriki, kimesema chanzo hicho. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdalla Try Again amesema hivi karibuni kuwa wanaendelea kufanya usajili mzuri na bado kuna vifaa vingine vinatarajiwa kutambulishwa. Wachezaji wapya wanaendelea kuwasili kambini. Tunawakumbusha tu hatujamaliza kusajili, furaha zaidi itakuja hivi karibuni, alisema Try Again. Wewe kama shabiki wa Simba, kama mwanachama au mdau wa soka, unaonaje kwa habari ya Simba kumsajili mchezaji huyu wa kizawa Shaban Chilunda? Shuka hapo eneo la comment na toa maoni yako kuhusu kile ambacho Chilunda anaweza akasaidia katika klabu hii ya Simba. Asante na kwaheri.